Azumba, karibu sana.
Asante Kipalala, nimesikiliza wito wako.
Sawa Azumba, kuna kazi ya kufanya. Mizimu bado inahitaji damu, na hilo kama unavyojua ni jukumu lako.
Umenikabidhi kazi ndogo sana, kesho itakuwa tushafikia malengo.
Sawa Azumba, kafanye kazi yako.
Hivyo mtoto unanitafutia nini mimi?
Kwani nimekukosea nini?
Umechukua daftari langu. Ina maana shule uandiki, unategemea daftari langu.
Daftari nimechukua na kurudisha sirudishi.
Ho, unafanya jeuri, sasa nitakuonesha.
Kabla hujanionyesha mimi, nitaanza kuonyesha wewe. Sasa hilo ni tela, picha kamili bado.
Mwanangu, kimekupata nini mwanangu?
Ma.
Mimi mwanangu, niambie.
Ma.
Niambie mwanangu, nini nimekukuta?
Ma.
Niambie. Niambie mwanangu, umekuta nini mwanangu? Eh, niambie mwanangu. Niambie.
Azumba.
Azumba. Mwanangu. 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 Mwenyekiti. Mwenyekiti mwanangu. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti mwanangu, mwenyekiti.
Vipi?
Mwenyekiti mwanangu, mwenyekiti.
Mwanangu fanyaje?
Mwanangu, mwenyekiti.
Eh?
Mwanangu, angalia hali yake ilivyo. Mwanangu, mwenyekiti, mwanangu.
Hebu macho.
Mwenyekiti.
Basi nyamaza, nyamaza.
Mwenyekiti mwanangu, mwenyekiti mwanangu.
Ah.
Mwenyekiti.
Hamna kitu hapa.
Hamna kitu mwenyekiti. Hamna kitu maana yake nini mwenyekiti?
Namaanisha ameshafariki. Ah, vipi?
Ah, mwanangu.
Ilikuwaje? Basi nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mwanangu. Mwanangu.
Nyamaza mama, nyamaza. Ndo hali ya dunia. Nyamaza.
Mama. Mama, ameniacha mama.
Nyamaza, kaza moyo, kaza moyo. Basi nyamaza, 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 nyamaza. Ndo hali ya dunia ilivyo. Nyamaza. Subiri kwanza tujue tunafanyaje hapa. Sawa. Ilikuwaje?
Mwenyekiti, mimi kwa kweli hata sijui. Ametoka tu shuleni anakimbia, anaita tu mama. Akataja neno Kazumba. Mwisho akadondoka sielewi.
Azumba.
Mwanangu.
Hii ni kesi ya pili sasa. Basi nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ndo hali ya dunia ilivyo. Sawa. Wache tukazike kwanza. Halafu kisha tutajua tunachofanya.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naam.
Bora tulivyoonana.
Vipi?
Mwenyekiti mwanangu.
Imekuwaje?
Mwenyekiti mwanangu.
Ah.
Mwenyekiti mwanangu.
Mwanao tena? Kafanyaje?
Mwanangu amekufa mwenyekiti.
Eh?
Kafa mwanangu mwenyekiti.
Imekuwaje?
Mwenyekiti, mimi sijui, katamka neno moja Azumba.
Azumba?
Mwenyekiti.
Huyu Azumba jamani, nani tena jamani analeta matatizo kama haya?
Mwenyekiti nisaidie mwenyekiti.
Jamani, mbona matatizo yanazidi tu, yanazidi kila wakati. Hii kweli hatari. Twendeni huku basi. Twende huku.
Mama Lulu.
Bye mwenyekiti.
Habari za hapa?
Safi za huko ulikotoka mwenyekiti wangu.
Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Sijui wewe.
Mimi ndo kama unavyoniona hivi, hali yangu ndo kama hii.
Ndio.
Tupo hapa.
Nakuona toka itokee ili tatizo la kufiwa kwa mwanao, naona kabisa hali yako haiko vizuri. Umenyongea sana. Huna la, huna furaha aina yoyote mpaka hivi sasa. Pole sana.
Asante mwenyekiti. Asante sana. Ila najua hali ya dunia ndo hii.
Ndo dunia ilivyo.
Kufiwa na mtoto nako inaumiza sana. Alafu ghafla mwenyekiti acha. Alafu mwanangu wa pekee.
Nafahamu hilo. Maana mimi nimetafakari sana. Kila siku zinavyozidi kwenda najaribu kutafakari juu ya matatizo yaliyotokea hapa kijijini kwetu. Mpaka sasa hivi bado sijafahamu ni nani anayosababisha matatizo haya. Tunabaki na kuwa na jina tu Azumba, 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 lakini hatufahamu Azumba huyu ni yupi na kiumbe au mnyama, yani hatuelewi tu. Pole sana.
Yaani mwenyekiti, kusema ukweli hata mimi nasikia Azumba, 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 ila sijamjua huyo Azumba ni nani. Azumba ni mtu, Azumba ni jini, Azumba ni mdudu, Azumba ni nani? Yaani simjui tu Azumba ni nani. Ila jana katika pita pita zangu nimekutana na mama mmoja hivi.
Ndio.
Akanielekeza. Akaniambia, akanielekeza huyo Azumba huyo.
Ndio.
Akaniambia yule pale kitoto unachokiona kile pale yule ndo Azumba.
Hey! Halo. Naambia shoga yangu.
Na ubuyu shoga yangu.
Upi tena huyo?
Si yule mtu. Unajua king'ang'anizi?
Kanifuata tena karibu mara tatu au mara nne. King'ang'anizi balaa. Nikaona hili jambo hili nimfikishie mjombangu Kipalala. Unajua nimemfikishia mjomba Kipalala. Si unamjua mjombangu Kipalala yule?
Nisimjue mimi. Kijiji kizima anajulikana kama Kipalala, nakwambia moto shoga yangu. Kawaje shoga yangu.
Sasa nilivyomfikishia mjomba Kipalala, mjomba Kipalala hajachukua muda. Muda huo huo kamfuata huko huko, unaambiwa. Alivyomfuata yule mtu, kaja kuniomba msamaha mwenyewe, kaja kunipigia magoti nisamee.
Sinaambie.
Kaja unaambia nisamee, sijui nini. Sijapata kuona. Sijategemea unaambiwa kama litakuwa hivyo. Na furaha.
Kusema kweli mwenyekiti, yule sio Azumba naye. Yaani sio Azumba anayezungumziwa. Yaani sio Azumba anayezungumziwa kuwa yeye ndo aliyemuua mwanangu au alioua watoto wa kijijini hapa. Sio kweli, kwa sababu hata umri wake tofauti na hayo matendo ambayo yanatendeka hapa kijijini. Kwa sababu Azumba alionilionyeshwa mimi na yule mama ni Azumba ambaye ana umri hata, yani kwa kukadiria ni kama miaka 6 hivi. Kwa mtoto kama yule sidhani kama anaweza kufanya mambo makubwa kama haya mwenyekiti. Mimi nahisi kuna kitu. Lakini sio kwa yule mtoto, hapana, kwa kweli. Mimi nakataa mwenyekiti, sio kwa yule.
Nimekuelewa mama. Mimi nahisi kitu juu ya hili.
Kitu gani tena mwenyekiti?
Kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Kipalala.
Kipalala, Kipalala. Ndio mzee wa pale.
Naam.
Kati pale.
Huyu mtu ni mtu hatari kidogo. Sasa isije ikawa mwanao labda alipita pita katika pita zake akawa amekwenda nyumbani kwake. Amekanyaga katika uwanja wake labda alicheza, ikatokea hii mitihani iliyotokea hapa.
Hapo sasa mwenyekiti, kidogo naweza nikaamini, kidogo naweza nikaamini.
Basi
ila sina uhakika, ila naweza nikaamini. Kwa yule mzee ninaposikia skendo zake hapa kijijini hapa, naweza nikaamini. Itakuwa ni yule yule mzee yule.
Ni mtu hatari. Ni mtu hatari. Lakini bado tunazania. Kwa hiyo basi mimi nimekuja kukuona, kuwa na uvumilivu. Haya mambo yote yataendelea. Isipokuwa nataka niende tena nipitie tena kwa yule mama mwingine tulikutana naye siku ile pale njiani.
Ndio yule mama nani pale ndio tulikutana naye siku ile ya nini ile? Hivi yupo?
Rahisi yupo kwa sababu sijamuona toka siku zile.
Mwenzangu sipo katika hali gani saa hizi? Kufiwa.
Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Mwenyekiti, kufiwa kuna uma.
Ni kweli.
Kufiwa kuna uma, usisikie mwenyekiti, asikukute, usiombe.
Pole sana.
Haya mwenyekiti.
Haya.
Mimi ndo nipo hapa nasuza suza vyombo vyangu hapa.
Haya, kazi njema.
Haya.
Haya.
Hey. Halo.
Mm?
Unajua nimeshangaa unaambiwa mtu kunipigia magoti. Tangu nizaliwe sijawahi kupigiwa magoti shoga yangu.
Sio mchezo shoga yangu.
Mpaka unakuja kupigiwa magoti unajua shughuli pambe. Hatari. Unajua nilichoka.
Usichoke mchezo shoga yangu. Ah, shoga yangu hapa. Ah, sijui mazingira hapa nyumbani. Hapa sasa tuende kwenye kuni shoga yangu. Tutafute kuni sisi nyumbani. Mm.
Inawezekana tuende kwanza kisimani. Tuende kisimani, tukirudi kisimani ndo tunaenda kwenye kuni, au unalionaje?
Mm. Haya sawa, yote sawa tu hayo.
Basi sawa, tuondoke.
Vipi?
Mwenyekiti, huko kuna matatizo.
Matatizo gani tena? Matatizo gani?
Huko kuna kitu nakwambia, kuna matatizo. Kuna matatizo.
Eh? Maana unatoka huko mbio unakimbia mpaka hapa. Kitu gani? Eh? Vipi umechanganyikiwa? Eh?
Hamna mwenyekiti.
Eh.
Hamna mwenyekiti.
Eh. Naona mbio mbio namna hii matatizo.
Hamna.
Haya, karibu.
Asante mwenyekiti.
Ah. Huyu vipi? Mbona katoka huko mbio mbio kuna tatizo? Ah, ya dunia mengi. Hodi. Hodi. Vipi hali bwana?
Salama bwana Majaliwa, karibu.
Bwana, asante sana. Kuna mambo yanaendelea katika hiki kijiji changu. Kuna misiba imetokea hivi karibuni. Nilitaka nikwambie hivi juu ya misiba hii au mitihani hii iliyotokea, kama wewe unahusika, naomba uachane nazo hizo habari.
Mwenyekiti,
Naam.
ina maana katika kijiji hichi chote umeniona mimi ndo mchawi peke yangu?
Hapana. Kuja kwangu mimi si kwamba nimemaanisha moja kwa moja, hapana, si hivyo, isipokuwa haya mambo ambayo yaliyotokea, na mimi naweka tahadhari upande wako, kama unahusika na haya michezo hii, basi mimi niliomba wewe achana nayo hizi habari.
Mwenyekiti, nisikize mwenyekiti, tena nisikize kwa makini.
Ndio.
Nikupe onyo tu, kama utaendelea kunitangazia hizo habari katika hichi kijiji na kunipotezea heshima yangu, basi nahakikisha nitakuondosha katika hichi kijiji.
Sawa, nimekuelewa. Nakupa tahadhari. Endapo nikibaini kwamba jambo hili unahusika wewe, basi mimi pia nitakuhamisha katika hiki kijiji.
Sawa mwenyekiti.
Hivyo basi, wiki hii hivi karibuni itakayofuata kuna kikao kitakuwepo. Nahitaji na wewe uhudhurie katika kikao hiki.
Sawa mwenyekiti, nitahudhuria hicho kikao.
Sawa. Zingatia hilo.
Mtoto, wewe unaitwa Azumba?
Hapana, siitwi Azumba. Mimi naitwa Abasi.
Abasi?
Ndiyo.
Shogangu siku hizi sokoni sikuoni, umeadimika.
Shogangu acha tu mambo mengi ujue. Mashallah. Unaopata usimwache. Maana
Wewe naona unanicheka sasa hivi. Naona unanicheka.
sasa hivi kidogo akili afadhali.
Kweli?
Wow. Wewe mwingine bwana gani?
Usiniambie. Shogangu bwana wapi?
Yule yule namjua mimi mwingine.
Yule yule.
Yule anajiweza.
Anajiweza wapi?
Unajua anazo kwa kila kitu hoda.
Kwa kweli shogangu naona siku hizi unanenepa.
Nimeridhika ndugu yangu. Niambie ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa ni kuforce na wewe ukae nyumbani usiende sokoni. Kila mtu na maisha yake ndugu wangu. Kama unaamua kwenda sokoni, mimi nitakuwa naletewa ndani.
Haya bwana, unamwona yule mtoto aliyepita? Yule mtoto ndo Azumba.
Azumba?
Eh.
Mbona mtoto sana?
Ni mtoto? Wewe unamwona mtoto? Yule mtoto ndo Azumba.
Sawa ndugu wangu. Nimekuelewa.
Haya poa.
Poa. Tujali.
Kwa heri bwana, baadaye.
Poa, tukijaliwa.
Amina.
Abasi Azumba.
Mimi naitwa Abasi. Siku hizi watu wawili wawili inawezekana mnifananisha.
Ah, mtoto samahani kwa hilo.
Bila samahani.
Haya.
Sawa mama. Nyie, naombeni maji ya kunywa.
We mtoto vipi? Bila salamu au ndio ulivyofunzwa kwenu kwe? Au kwenu hamna kuwa kama sisi?
Hamna maji hapa.
Kwa hiyo haya maji mnanipa mnipi?
Hatukupi, kwa unatutisha. Hapa hamna maji. Kwenda huko.
Sawa, asanteni, mimi naenda.
Nenda. Mtoto hana adabu yule.
Tena sana shoga yangu.
Kaja hapa naombeni maji ya kunywa. Hiyo ndo salamu wazazi kuwafunza watoto zao vibaya.
Inawezekana
Mambo yenyewe ndo kama haya. Ai, jamani. Eti naomba maji ya kunywa. Hatari. No. Hey. Du. Kazi kweli kweli.
Karibu Azumba.
Asante.
Azumba, nimekuita hapa kuna tatizo. Mwenyekiti alifika hapa akaongea maneno mengi sana, akaongea vitu vingi sana kuhusu sisi. Haya matukio yanayoendelea anadhania sisi ndio tunahusika nayo. Kwa hiyo sasa unapofanya kazi yako unabidi uwe makini sana, asikuone mtu yoyote yule. Nadhani umenielewa.
Sawa. Hata mimi nazisikia hizo chokochoko, ila nazipotezea tu.
Sawa Azumba, kama unavyojua mizimu bado inahitaji damu, tena damu nyingi sana. Sasa basi, unapofanya kazi yako unabidi uwe makini sana na uhakikishe asikuone mtu wote wala kujua. Nadhani umenielewa. Na kitu chengine, kwa sababu mwenyekiti amefika hapa na kuongea sana, nataka nikupe kazi uende ukamwadabishe ili afunge ule mdomo wake.
Sawa. Kila mtu nitamfumba mdomo wake.
Sawa Azumba, kafanye kazi yako.
Sawa. Karibu sana Azumba. Asante. Azumba, kuna watu wanakuulizia na watu sijui kina nani na sijui wanahitaji nini kwako. Basi mimi hao watu nimeshajua, ila wasikuumize kichwa, mimi nitawashughulikia.
Mchanga. Sijui kisimani kuchota maji imegeuka mchanga. Dada! Dada!
Nini?
Tuone. Nimetoka na kisimani kuchota maji, ndio nasema hatua ndio nakuta mchanga.
Mchanga?
Ndio dada, mchanga.
Huo mchanga uko wapi?
Dada, huo ni mchanga huu.
Afu wewe usijizime data. Si unanielewa? Huu mchanga, huu mchanga huu. Huu mchanga, huu mchanga, huu. Semaje?
Dada, huu mchanga, huu mchanga, si mchanga, si wao. Mchanga dada.
Una matatizo. Kwa kusema nani alokutibua mpaka unarudi hapo unasema mchanga huu?
Inawezekana una matatizo. Mimi naona mchanga, mchanga kabisa.
Mimi kama wewe mchanga, subiri hapo hapo mchanga unakuja.
Tujue mwenyewe bwana.
Majaliwa! Majaliwa!
Naam. Wewe nani?
Naitwa Azumba.
Azumba?
Ndio.
Wewe ndio uliosababisha matatizo katika kijiji changu eh?
Haya mbona madogo sana? Yajayo yanafurahisha.
Unataka nini?
Kijiji kitalipa kwa yote walioyafanya, hukuwepo wewe mwenyekiti. Sasa ukitaka kukomboa kijiji, tubu dhambi zako.
Mimi nimefanya nini sasa?
Tubu dhambi zako.
Tubu dhambi zangu?
Ndio. Unaogopa nini? Wewe si ndio uliokuwa unaniulizia? Sasa mimi ndo naitwa Azumba.
Azumba?
Ndio.
Ina maana ndio uliomuua mwanangu?
Jeuri yake ndio iliyomponza mpaka nikampoteza. Na wewe endelea kuleta jeuri, nitakupoteza.
Mwenyekiti! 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 Kwa hiyo wewe ulichukua hatua gani?
Mdogo wangu, mpaka sasa bado najiuliza yule ni mtoto wa aina gani? Maana amenichanganya sana. Na mimi nia yangu ilikuwa ni njema, ni kumtuma tu.
Dada, unajua watoto wa siku hizi wengi sana washirikina. Wewe ulivyomtuma, alivyokukatalia, wewe ungemwacha tu.
Mama Lulu.
Unajua mdogo wangu, mimi niliuchukua ule msemo kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Mimi nitaka kumfunza tu kama mtoto wangu, lakini yote tisa. Nikaenda hadi kwa mwenyekiti, akanifuata kule kule kwa mwenyekiti na akanifumba mdomo.
Sasa hapa dada, la msingi hapo ndo kwa mganga tu.
Hilo swala mdogo wangu ni swala la maana. Basi sawa, inabidi tukae tulifanyie kazi hili swala kwa kina, alafu tumtafute mtaalamu twende.
Sawa.
Aya basi tuingie ndani, maana hapa nje saizi upepo ushakataa.
Na kweli.
Mama Lulu, ulikuwa unakimbia nini?
Labda nikuulize mwenyekiti, ulikuwa unakimbia nini?
Mimi nilikuwa nakimbia baada ya kufika hapa nikakuta umekimbia tu nilivyokuamsha umekimbia moja kwa moja, umekimbilia ndani huku unapiga makelele. Nikaona na mimi bora nikimbie, labda inawezekana umekiona kitu cha kutisha. Lakini kwa sababu kuna mtu hapa, mimi nililala hapa katika mkeka, kuna mtu ambaye alikuja hapa akanitokeza, mtoto kama mwenye umri wa miaka 6 hivi, akawa amenitokea hapa. Nikamuuliza we nani, ananitajia mimi Azumba.
Mwenyekiti, ishia hapo hapo. Huyo mtoto unayemzungumzia anaoitwa Azumba, mimi amenitokea, ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Ila mwenyekiti, cha kushangaza, huyo mtoto mimi nishaye kukutana naye njiani. Nilimuuliza, akaniambia yeye haitwi Azumba, anaitwa Abasi. Sasa sielewi huyo Azumba ni mtoto wa nani hapa kijijini.
Mimi mwenyewe sifahamu, sijaelewa kabisa kwamba huyu Azumba ni nani.
Kwani mwenyekiti, kitu gani kinachoendelea kwenye hichi kijiji?
Mimi mwenyewe vile vile sielewi mpaka dakika hii, lakini hapa itabidi tufanye kitu.
Kitu gani mwenyekiti?
Mimi niliona bora tufanye mpango wa kumuita mganga katika kijiji hiki.
Sawa mwenyekiti, hilo linawezekana, lakini kabla hatujamuita mganga katika hichi kijiji akajua nini tatizo, kwanza inabidi uanze kuitisha kikao.
Sawa, nimekuelewa. Zoezi hilo itabidi nilifanye sasa hivi. Hivyo basi, ngoja ninyanyuke hapa nielekee katika serikali ya kijiji. Si tunakwenda wote? Wewe unaenda nyumbani?
Mwenyekiti, kwa kwenda nyumbani si rahisi. Mimi utanikuta hapa hapa nyumbani, siendi mwenyekiti. La sivyo mguu wangu mguu wako mwenyekiti, nipeleke mpaka nyumbani, lakini peke yangu siwezi. Utanikuta hapa hapa.
Sasa nyumbani kwako utapaogopa mpaka lini?
Mwenyekiti, kilichonitokea leo siwezi. Siwezi. Utanikuta hapa mwenyekiti. Wewe unaweza ukaenda. Mimi utanikuta hapa.
Mimi nakwenda.
Ah mwenyekiti, mimi nipo hapa mgeni wako. Ah mwenyekiti. Ende nyumbani. Mwenyekiti. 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 Mbona upo hapa vipi? Eh? Nimekuta
Vipi?
Vipi mwenyekiti?
Mbona niko hapa?
Sielewi mwenyekiti, nimetoka zangu huko napita narudi nyumbani na kukuta mlango umelala basi sielewi nimekuta nini mwenyekiti? Au unaumwa?
Hapana, nimelala nyumbani.
Sasa mbona uko hapa?
Sijui niko wapi hapa.
Hapa kunaitwa mtana, mtakuja namba B.
Nitakuja.
Mwenyekiti, sio muda kujadiliana sasa hivi. Hii ni aibu. Pole sana mwenyekiti.
Asante sana Mama Lulu. Mpaka sasa hivi nashindwa kufahamu kitu gani kimenitokea. Nililala ndani mwangu, leo hii wewe unanikuta nipo kule njiani. Nimeshindwa kuelewa kabisa kwa kweli.
Sija Mwenyekiti, ulikunywa pombe? Mwenyewe ukajua labda umelala kitandani, kumbe umelala nje.
Mama Lulu, kusema ukweli, mpaka nafikia umri huu sijawahi kutumia kilevi chochote. Ila haya itakuwa ni mauzauza tu. Nitafanya kitu, kwa sababu nikiendelea kulifumbia macho hili nitaendelea kupata aibu.
Vipi kuhusu na kikao?
Mpaka hili jambo tutakapopata suluhisho kitafuata kikao.
Sawa mwenyekiti, ngoja nikuache.
Sawa, karibu.
Asante.
Nimepata fedha kubwa sana. Ah, Sizonje. Vipi hali? Ah, salama tu. Si wewe? Sawa, sasa utakuwa na muda uje hapa nyumbani mara moja. Eh. Sasa hivi tu hapa. Niko nyumbani hapa. Ah, sawa. Ah. Sizonje. Juzi ulikuja nyumbani. Ilionyesha kabisa dhahiri kuwa kuna kitu nataka kuniambia. Niambie leo.
Ni kweli mwenyekiti. Siku ile nilikuja nyumbani kwako mbio mbio, kuna kitu nilihitaji kukuambia. Tena jambo lenyewe. Mtoto jambo?
Jambo.
Nimekuita hapa mtoto ukanunulie nyanya, kitunguu na unga. Sawa eh? Hebu rudi hapa. Wewe kunisonya mimi wewe?
Niachie. Niachie.
Hivi mtoto kwani hujafunzwa eh? Na kuuliza wewe hujafunzwa wewe na kubwa?
Unataka nikuonyeshe nilivyofunzwa?
Hivyo ndio ilivyotokea mwenyekiti.
Ah. Sawa. Huyu mtoto ni Azumba eh?
Kwa kweli sikubahatika kujua jina lake yule mtoto. Hivi kwani yule mtoto ni wa nani na anatokea wapi?
Mimi mwenyewe sifahamu kama huyu mtoto ni wa nani. Isipokuwa huyu Azumba imegeuka gunzo katika hapa kijiji chetu. Kweli huu mtihani.
Kwa hiyo kama wewe serikali umechukua uamuzi gani mpaka sasa hivi?
Ah, nilivyofikiria tutaita kikao ndani ya siku 3 hizi. Nitakupa taarifa.
Sawa, hamna shida. Acha mimi nielekee nyumbani.
Sawa.
Kwambiaje? Huo mdomo wako ndio utakuponza.
Naomba unisamehe. Mimi aliniuliza tu.
Nimeshakwambia sitaki uniongelee, na ukiendelea kuniongelea utakiona cha mtema kuni.
Naomba unisamehe.
Dada vipi?
Mdogo wangu, kusema kweli, mimi haya maisha ya kijijini nishachoka.
Be dada.
Nimeyachoka kabisa. Kila siku ya Mungu mambo ya ajabu ajabu. Kila siku kicha, mara hili, mara hili, mambo ya kutisha tisha. Nimeyachoka mdogo wangu.
Mimi mwenyewe dada, maisha kijijini mwenyewe nishachoka. Nilikuwa nakusubiria wewe tu utoe uamuzi wako.
Hapa hakuna cha maamuzi, hakuna cha nini. Kilichobaki hapa, tuingie ndani, tubebe kile kilichokuwa chetu sisi. Tuondoke popote, kama Mbagala, kama Kisemvule, kama Vikindu, tutajua hapo hapo.
Sawa dada, tuondoke.
Hakuna cha kulembalemba.
Elewi.
Mbona?
Mbona tumetokea hapa hapa?
Sasa mimi naelewa sasa. Au tumekanyaga mdudu?
Mimi nashangaa.
Basi kwa labda tumekosea njia, tuondoke. Hebu twende turudi huko huko.
Kuzunguka zunguka haya.
We. Tena. Jamani. Yaani mtu unaenda unazunguka unarudi hapa nyumbani, unaenda unarudi unajitahidi kabisa unapambana unarudi hapa nyumbani.
Inawezekana tumkanyaga mdudu.
Mdudu mara ngapi? Mara ya pili. Kwa mdudu tumkanyage sisi tu.
Sasa kumbe kitu gani?
Hata sielewi hapa nilipo. Maana nishachoka.
Hivyo hivyo. Sumbuana tu.
Sasa ambaye kasumbua. Mwanamke pambana, mwanamke kati tamaa.
Mimi nishachoka bwana.
Asa uchotoa kitu gani? Unaona chochote kitu gani? Unaambia mwanamke akati tamaa kwa kila kinachojiri. Sasa wewe unachotaka kitu gani?
Sumbuana tu. Dada, mimi naona nakujisaidia kwanza.
Nenda kojo kojo. Kojoege.
Mnaenda wapi? Nani karuhusu muhame? Hakuna kuhama katika kijiji hiki, na mkihama maisha yenu yatakuwa halali yangu. Beba vilago, rudisha nyumbani. Endapo mkihama, maisha yenu yatakuwa halali yangu.
Asma! Asma!
Dada.
Chukua vitu turudi nyumbani.
Kuna nini?
Chukua vitu turudi nyumbani. Fanya haraka tuondoke nyumbani.
Fanya haraka tuondoke nyumbani. Shoga yangu.
Niambie ndugu wangu.
Mwenzako nimekuja hapa nina matatizo.
Matatizo gani tena ndugu wangu? Maana wewe si matatizo.
Matatizo haya yanayoendelea hapa kijijini kwetu kuhusu huyu mtoto Azumba.
Nipashe.
Leo mwenyekiti aliniita, alikuwa na mazungumzo na mimi. Tukakutana sehemu mimi na mwenyekiti tukazungumza. Baada ya pale tukaagana, mwenyekiti akaondoka nyumbani kwake na mimi nikaondoka nyumbani kwangu. Muda huo anatoka hapo, nipo njiani nakutana na kile kitoto kimenisimamia katikati ya barabara, kikanipiga biti. Mimi shogangu nilikuwa natetemeka, huu bonge nakwambia, nilikuwa mwembamba, nilinywea nywe. Kikapita kikanisukumizia huko. Nilipotoka hapo shogangu, mbio nyuma sikugeuka mpaka nyumbani. Nakata tu ile kona ya nyumbani namkuta huyo hapo. Nilipotoka hapo nyuma sikugeuka tena, mbio namkuta yeye na mzee Kipalala wamemsimamia. Nilivyotoka mbio tena nakimbia mbele, namkuta mdogo wangu na yeye mbio, tukaunganisha tunakimbia BBC mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tunaulizana vipi, namuuliza naye vipi. Tukakaa mimi na mdogo wangu tukashauriana kwamba tuame katika kijiji tuelekee kama Mbagala au Vikindu. Tukakusanya mizigo yetu mimi na mdogo wangu, mabegi yetu, magodoro yetu, tunaondoka. Kufika kijiji cha katikati sasa tunazunguka tunarudi pale pale nyumbani uwani. Tukasema labda tumekosea njia. Tunaondoka tena tunarudi pale pale nyumbani. Tunaondoka tena tunakutana na kile kitoto njiani, kinatuambia hole wenu, munyanyue hizo nyayo zenu hizo, muondoke katika kijiji, nitakupotezeni mara moja. Mimi na mdogo wangu tunajikusanya tunarudi nyumbani. Hilo ndio lilikuta shoga yangu.
Shoga yangu, hili tatizo tusilifumbie macho. Shoga yangu, hapa kijijini kuna mganga. Kaja juzi juzi tu mtaalamu. Mtaalamu kweli. Kwa hiyo nachokushauri shoga yangu, twende kwa mganga. Twende kwa mganga shoga yangu.
Hey.
Hili tatizo.
Basi shoga yangu, hapa kuna ukazi. Kwa mganga twende sasa hivi.
Ndio umenileta, ninajua.
Mimi mwenyewe mganga sijui. Mimi nimeelekezwa hapa ndo kwa mganga. Sijaenda kumuona mganga.
Shoga yangu, nilichokiona mimi ndio nilichokiona wewe au macho yangu mimi yana matege?
Hicho hicho kwa.
Mbona umenichoma?
Nimekuchoma nini? Mimi mwenyewe sielewi kilichotokea. Mimi nilo ganga leo elekezwa mimi, mganga anatoka Sumbawanga, sio yule.
Maana au kimejua kile kitoto kama tunaenda kwa mganga.
Alafu yule sio Zumba yule.
Ndio yeye.
Sasa kajuaje kama tunaenda kwa mganga?
Sio siri. Yaani mwenzako mimi wiki yote kukimbia tu kukimbia tu kama napiga tizi. Hapo shoga yangu tuondoke tu nyumbani. Maana tukiendelea hapa tuje kutokea hapa hapa. Alafu tunaweza kufa.
Nimesikia habari zako kama unamsumbua mdogo wangu. Nyie, naombeni maji ya kunywa.
Wewe mtoto vipi? Bila salamu au ndio ulivyofunzwa kwenu kwe? Au kwenu hamna kuwa kama sisi?
Hey, hamna maji hapa.
Kwa hiyo haya maji mnanipa mnipi?
Hatukupi, kwa unatutisha. Hapa hamna maji. Kwenda.
Sawa, asanteni, mimi naenda.
Nenda.
Sasa ukaendelea kumsumbua mdogo wangu, itakuwa ama zako ama zangu. Sasa wewe endelea, utahama hapa kijijini. Azumba! Azumba! Ah, Abasi. Vipi, mbona mbio mbio? Azumba, nimesikia habari zako kama unasumbua na kijiji. Hivi kwa nini msiachane nalo hilo jambo la kulipiza kisasi? Inafikia mpaka mimi mtaani naonekana mbaya, au kwa vile nimefanana na wewe? Mwambie Kipalala hautoi uchawi wake uliokuwa mwilini mwako. Mama yetu hajawa mchawi, baba yetu hajawa mchawi, kwa nini wewe mchawi? Endapo ukaendelea na ile swala lako, mimi sitakuwa pamoja na wewe. We mtoto, naona umeanza kukengeuka. Kila mtu aliohusika na umauti wa wazazi wangu, na yeye anatakiwa uonje mauti. Na hata hivyo, mbona tumewafundisha sana? Tungisha au sasa hivi, ila tumewafundisha waonje raha dunia. Abasi, umekuja na hilo au lingine? Kama hilo tu, ngoja niende ndani. Azumba! Azumba! Kipalala, mbele yetu kuna tatizo, tena tatizo kubwa.
Azumba, tatizo gani tena hilo?
Tatizo Abasi.
Abasi amefanya nini?
Abasi hataki kabisa kulipiza kisasi.
Abasi, hivi hichi kitu anachosema Azumba ni cha kweli?
Ndiyo Kipalala, mama yetu alishakufa na mama akifa harudi tena. Kuna haja gani ya kulipiza kisasi? Mimi naona ni bora mwache wanakijiji huru, na mkiendelea kulipiza kisasi, mimi sitakuwa na nyinyi. Nitaamua kuwasaidia wanakijiji.
Abasi, Abasi.
Kipalala, unaona sasa?
Ndiyo, nimeona. Sasa tunafanyaje?
Kipalala, huyu naye anafaa tumfumbe mdomo.
Azumba, tambua, lakini ni ndugu yako.
Ndiyo, mtu wote anakataa amri yangu ni sio ndugu yangu.
Sawa Azumba, fanya kile ambacho unachotaka.
Sawa. Hivi hawa mbona kila siku ananikimbia mimi? Nahisi huko kuna tatizo, na hilo tatizo lazima nilijue.
Azumba, tusamehe. Tusamehe. Tusamehe Azumba.
Mnakimbia nini? Mimi siitwa Azumba, mimi naitwa Basi. Mimi sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Simameni. Hii sio sehemu nzuri ya kuzungumza. Nifuateni. Nifuateni. Kama nilivyowaambia, mimi naitwa Abasi. Utofauti wetu mimi na Azumba, yeye ni mchawi, mimi sio mchawi.
Sasa kwa nini Azumba anafanya yote haya?
Kila mtu akilifanya jambo ujue kuna sababu, na sababu imetokana na wanakijiji.
Wanakijiji? Unamaanisha nini?
Kati yenu kuna mtu mmoja aliyetimia. Huyo mtu akitimia nitaweza kuyazungumza.
Huyo mtu ni nani?
Mwenyekiti.
Kama ni mwenyekiti, hapa na nyumbani kwake sio mbali. Basi ngoja nikamwite.
Hapana, twende huko huko.
Sawa. Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibu.
Asante.
Sawa, karibu.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Njoo mwenyekiti, njoo hapa.
Nani huyo?
Wewe kimbia nini? Wewe njoo tu, huyu sio mtu mbaya.
Umekuja na nani?
Sio mtu mbaya tu. Huyu sio mtu mbaya. Huyu sio Azumba, huyu ni pacha yake Azumba, anaitwa Abasi.
Abasi.
Ndiyo, naitwa Abasi, pacha yake na Azumba. Inabidi tukae chini tuzungumze.
Sawa. Karibuni.
Sawa, asante.